Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, mimi ninayeongea ni Padre Beno Michael Kikudo, ni paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha. Ni parokia ambayo ilianza mnamo mwaka 972 katika maeneo haya ya shirika la elimu Kibaha. Tulianza au mapadre walioanza wakati huo na waumini wa wakati huo walianza na kanisa dogo ambalo liko kule juu, na mwaka 2017 lilianza wazo la kujenga kanisa kubwa na jipya ambalo waumini wakati huo wakishirikiana na mapadre walikusudia liweze kuwa na ukubwa wa kuweza kupokea waumini 1200 kwa wakati mmoja. Basi kazi hiyo ya maandalizi ya awali ilifanyika na Mheshimiwa Padre Novatus Mbaula aliyekuwa paroko wakati huo, na mwaka 2009 ndipo Padre Makubi Arista ambaye sasa ni paroko wa St. Peter's Oysterbay aliasisi mradi katika kuchora na kwa kushirikiana na kamati tendaji na kamati ya ujenzi, lakini hasa kwa kushirikiana na mwenzetu Engineer Mark Njiu walichora na kudesign kazi hii yote. Mwaka 2010 ndio kazi ilianza rasmi kwa kuanza foundation, na mwaka 2012 ndio tulianza rasmi sasa kumimina jamvi na kupandisha kazi hii yote. Na mimi nilikutia kazi hii imeshaanza 2010 na tumeendelea na wanaparokia wa John Bosco hapa Kibaha kwa miaka karibu 9, na kwa kweli Mungu ni mwema, tumefika mahali pazuri. Na tukisema tukigawa ujenzi kwa asilimia, tumekaribia sasa asilimia karibu 80. Asilimia 20 iliyobaki ni vitu vidogo vidogo vya final touches, na ndio tunachofanya kwa sasa. Naona hata katika umaliziaji tumeshaweka milango, mlango wa mninga, milango mikubwa mitatu ya mbele, alafu milango mingine minne iko ya kushoto na kulia. Na basi kazi imeenda vizuri licha ya changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, kama tunavyofahamu fedha au uchumi kwa wananchi au kwa wanaparokia haukuwa vile vile kwa wakati wote. Kuna kipindi ambacho tulikuwa tunakosa kabisa, lakini waumini wa Kibaha wamekuwa na ukarimu wa ajabu, wamekuwa na umoja na mshikamano, na kwa kweli kwa ukarimu wao tunaimba ile Zaburi ya 19 mstari wa 4, sauti yao imeenea popote duniani. Sauti ya wanakibaha sasa inaenea popote duniani, katika maana kwamba Mungu anakuwa mwema katika kuwapa ukarimu, na huo ukarimu ndio inakuwa sauti ya kuonyesha umoja na mshikamano wa wanakibaha. Kwa hiyo tumefika mahali pazuri na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini tunawashukuru wanaparokia wote wa Kibaha na marafiki waliotuzunguka. Sasa kama nilivyosema, tumefika mahali pazuri. Huku ndani tukiingia, kama unavyoona, ni karibu tumemaliza kazi yote. Tumeanza mradi wa kutengeneza madawati au mabenchi. Tulikuwa na kusudio la kutengeneza mabenchi karibu 200 na tumeshatengeneza mabenchi 104 kama unavyoona, na panaposalia panahitaji mabenchi kama 100. Na hii kazi basi inaenda polepole kwa sababu ni gharama, na tunamshukuru sana yule aliyechukua kazi hii ya mabenchi, ameenda vizuri. Na kazi unayoona katika kuta, tumefanya hatua ya kwanza ya rangi, itafuata hatua ya pili ambayo ya kumalizia. Lakini kazi kubwa iliyofanyika sana ni kuweka vioo vyenye ujumbe wa kiroho. Ujumbe wa kiroho. Kama unavyoona upande huu, Yesu anabatizwa, alafu Yesu anazaliwa, ni ujumbe wa kiroho. Mtu akikaa hapa kanisani aone kabisa ubatizo wa Yesu ni ubatizo wetu. Yesu amekuwa mwaminifu katika ubatizo wake toka alipobatizwa mto Yordani, anajaribiwa pale Jericho, hakutaka kumwangusha Mungu, na akawa imara akisema hasa mtu hatoishi tu kwa mkate bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo mmoja anapoangalia picha ile analinganisha ubatizo wake ambao umeingia katika mawimbi mbalimbali na kumuomba Kristo aweze kumuinua na kumsimamisha. Na thimu nyingine kama unavyoona katika upande huu wa kwangu wa kushoto ni muhimu sana. Musa anapokea amri 10 za Mungu na wana wa Israeli wanavuka katika bahari ya Shamu. Baada ya kuvuka bahari ya Shamu walienda mlima Sinai, na mlima Sinai ndipo ilikuwa ni agano kubwa la muhimu kati ya Mungu na wanadamu. Na Musa anapokea hizo amri 10, na sisi tunaangalia katika maisha yetu, je, tumekuwa waaminifu kiasi gani katika amri na maagizo ya Mungu? Mara nyingi tunaona tunaharibu, tunavunja haya maagano, na ukiangalia hizi picha zinaweza kukurudisha katika hali ya kusema kweli Mungu ni mwaminifu daima, ila sisi hatukuwa waaminifu katika maisha yetu. Alafu sisi msimamizi wetu wa parokia, parokia hii ya Kibaha inasimamiwa na Mtakatifu Yohane Bosco. Mtakatifu Yohane Bosco ndio msimamizi wetu wa parokia, na tumempa heshima ya kumweka mbele kabisa karibu na sanctuary na Mama Bikira Maria. Halafu John Bosco vile vile alikuwa na mwanafunzi wake anaitwa Domenico Savio, tumemweka upande ule wa kulia. Kwa hiyo haya ndiyo yanayofanya umaliziaji wa kanisa hili la Kibaha kuonekana una upekee kwa sababu ya kuweka hizo picha zenye mawazo ya kiroho na mawazo ya kibiblia. Hapa chini kama mnavyoona, tumefanya umaliziaji kwa kutumia jiwe au marble. Hili jiwe linapatikana hapa Tanzania na ni kule Morogoro Maseu, karibu na Mikese, na ni jiwe ambalo ni zuri kwa kweli. Hili tunaongelea lina umri wa miaka labda tuseme 100 inayekuja, kwa sababu haliwezi kuharibika kabisa. Tumeona Mungu apate kilicho kizuri, na kwa kweli katika maandalizi ya kazi hii ilituchukua muda mrefu. Kama unavyoona sanctuary na membali na viti vyote ni vya mawe, na walkways zote ni mawe, lakini tuna tarazo tiles katikati. Kwa sababu tuliondoa gharama ingekuwa kubwa sana, tumetengeneza tarazo tiles ambazo zimetengenezwa hapa hapa. Kuna kijana mmoja ambaye amefanya kazi hii kwa umahiri mkubwa sana, ambayo imeleta uzuri. Humu kunapoweka mabenchi ni tarazo tiles, lakini walkways zote zimetengenezwa kwa kutumia jiwe la marble. Katika umaliziaji, kingine ambacho ni cha pekee ni kile ambacho wapendwa watazamaji, ni tabernakulo yetu. Tabernakulo yetu ni ya kawaida, lakini tuliona tuiwekee nakshi yenye funzo. Tunaona tuna mikate mitano na samaki wawili. Yesu alipokuwa kule Tagba pembeni mwa ziwa Galilaya, na alipofanya muujiza kugeuza ile mikate mitano na visamaki viwili, Filipo alisema mikate hata dinari 300 singetosha. Lakini Andrea alisema hapa kuna mtoto ana mikate mitano na visamaki viwili. Na Yesu akasema waketisheni watu safu safu ili waweze kupata chakula, na wakala wakashiba. Kwa hiyo hii mikate imetengenezwa na kwa kutumia bati, unaona bati, na hata huyu samaki ni bati. Kwa hiyo inazunguka katika wema wa Mungu, wema wa Yesu Kristo ambao alifanya kwa wana wa Israeli au kwa Wayahudi wakiwa Tagba, lakini kwetu sisi anaendelea kwa fumbo la Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo wazo lile la mwanzo la mikate mitano na samaki wawili linakuwa mikate ya kudumu katika kuwa na Ekaristi Takatifu ambalo ni fumbo la kiroho la muhimu sana. Kwa hiyo hii nakshi unayoona imeandaliwa na bwana mmoja Serapion Kabandwa, ambaye ni designer mzuri sana wa mambo ya vyuma. Altare, baadaye tutaweka pedestal pale kama altare. Altare kama unavyoiona ni ya jiwe. Hata pale patakuwa na pedestal hivi karibuni, wiki ijayo itawekwa pedestal ya jiwe kuonyesha jiwe kama Abraham babu yetu alivyoenda Shechem baada ya kutoka kule Uria, alitengeneza madhabahu ya mawe na akamtolea Mungu sadaka.
Kwa hiyo jiwe linaleta bado maana ya kweli ile ya mwanzo kabisa ya kumtolea Mungu sadaka katika madhabahu zile za mwanzo. Kingine ambacho tumefanya katika kanisa hili ni huku sakristia ambako tutapaona baadaye hapa, sakristia. Kwanza finishing yake ni ya mbao ya mninga kama unavyoona, lakini cha pekee tuna sakristia ambayo ina nafasi. Kabati hizi ni za mninga. Tumeweka nguo, alafu kwa wale mapadre wanafahamu au masista wanaoandaa, tuna sehemu ya chingulum, amictus, alafu tuna sehemu ya nguo za kutosha. Kwa hiyo nguo zote zimepata nafasi katika kabati hizi ambazo tumeziandaa. Tunashukuru sana Temic Industries ambao wameandaa hii kazi yote kwa kutumia mninga na amefanya kazi nzuri hata haya hapo ambapo sister anaweza kufanya maandalizi ya vifaa vya ibada, kaandaa maua ya mapambo katika usafi wa hali ya juu. Na hapa basi tunaweka ciborium, karis na vitu vingine, na upande huu tena kuna makabati. Kwa hiyo tunaona sakristia yetu iko spacious, ina nafasi ya kutosha kwa kutumika kwa maandalizi ya ibada zote. Na kazi ya vioo ilikuwa ni ngumu sana, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kumaliza. Kijana mmoja ambaye yuko hapa pa Kibaha amefix hivi vioo vyote kwa uangalifu na bila kudondosha kioo hata kimoja. Kijana anaitwa Rajabu, ni kijana ni makini sana kwa mambo ya vioo. Kwa hiyo unaona patterns za vioo. Tuna watakatifu karibu 10 wanao tusimamia katika maombezi yao hapa kanisani na katika makanisa yoyote. Kwa hiyo kama unavyoona tunapotembea, walkways ni jiwe, kushoto na kulia ni tarazo tiles, na tutafanya coating ya mwisho ya rangi hivi karibuni kabla ya kutabaruku. Kwa hiyo muonekano kwa ujumla kama unavyoona kanisa ni nzuri sana. Labda mwishoni unaweza ukaona msalaba juu ni wa mosaic. Mosaic katika maana kwamba vipande vyote vilivyohusika katika maandalizi ya vioo humu ndani tulitengeneza msalaba katikati ambao kama Yesu alivyowaambia mitume baada ya kugeuza ile mikate, kusanyeni vipande vyote msivitupe. Sisi kila kifaa kilichohusika kwa ujenzi, building material, ni muhimu sana kwa sababu kinajenga hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu linajengwa kwa kila kipande, mawe na building material yote ambayo unakusanya. Kwa hiyo imeleta concept ya kwamba tunakusanya matoleo yetu yote, tunakusanya ukarimu wetu wote, na unapendeza sana kama ule msalaba mosaic tulioona hapo nyuma ya altare. Na kazi nyingine kubwa ambayo tunaifanya kwa sasa ni landscape ya hapa nje ambayo ilikuwa nayo sio rahisi kwa wale wanaofahamu parokia ya Kibaha na kanisa lake. Kulikuwa na changamoto kubwa sana ya udongo ambao ulikuwa kupanda na kushuka unaleta shida. Kwa hiyo tumetengeneza hii ngazi moja itakayokuwa waumini wote watakaokuwa wanatoka kule juu watapita hapa, kwa sababu main entrance ni upande huu wa kushoto. Na tumeanza kuweka vitofari kwa sababu eneo la udongo la Kibaha kama mnavyofahamu watu wengi ni la mfinyanzi, na udongo huu unanata sana wakati mvua ikinyesha hata kidogo. Kwa hiyo imekuwa ni kazi kubwa sana. Tumeanza square mita 1800. Eneo ni kubwa na tumefanya hatua kwa hatua. Kama unavyoona huku kushoto, naona na mafundi wanaendelea kutoa udongo, ile topsoil ambayo ni ya kunata ambayo haifai kwa kuingia kanisani kwa kuchafua. Wanaweka sasa udongo wa kutoka mtoni, mchanga wa kutoka mtoni.
Na basi wamefanya kazi kwa uangalifu sana, na hasa wakati wa kipindi cha mvua. Kama unavyoona upande huu wa pili, kazi ambayo inaendelea huku kuna mifereji ya maji. Kwa nje muonekano kama unavyoona Mtakatifu Teresia, Mtakatifu Augustine, Mtakatifu Petro wakionekana. Halafu upande wa kulia ndio unaona ile sehemu ya ngazi ambayo itakuwa inatumika kwa wale wanaotumia kwa miguu. Tukisogea kwa pembeni unaweza ukaona sasa muonekano wa kanisa zima. Eneo la kanisa ni kubwa, kwa hiyo linaonekana sasa upande huu wa mashariki, upande wa mashariki kama unavyoona mafundi wanamalizia kazi na wamefanya kazi kubwa sana, kwa sababu kuondoa udongo huu wa juu na kupata ule udongo ambao uko imara, uko stable, na kuweka sasa udongo mchanga kutoka mtoni na baadaye kuweka plastic sheet na baadaye vitofali, si kazi ndogo. Na kwa kweli tunamshukuru kila muumini wa parokia hii ya Kibaha ambaye amefanya kazi kubwa sana. Wanasema Waswahili usione vinaelea vimeundwa. Kila senti tulikuwa tunapokea, iwe tumeuza chai, iwe tumeuza kuku, tumeuza bata, wale waliokuwa na ukarimu zaidi wa kutoa zaidi tukawashukuru, na ndio tumefika hatua hii. Kwa kweli umoja ni nguvu, imedhihirika katika kazi hii kubwa iliyofanyika. Na kwa kweli tumekuwa na uchungu wa muda mrefu kama wa Nehemia na Ezra, tulitamani tuwe na madhabahu iliyokuwa nzuri na ya kupendeza, na kwa kweli tumepata maskani ya Mungu ambayo inapendeza kupitia mikono ya wanakibaha na marafiki wengine. Kwa hiyo mwisho ningependa tu kuambia mwaka huu tunakusudia kutabaruku kanisa hili, na tunafanya mawasiliano na Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kupata tarehe za hivi karibuni kwenye mwezi wa 7 wa 8, tukiwa na utulivu, basi tuweze kufanya kutabaruku hili kanisa. Tunawakaribisha sana, kila mmoja tunamkaribisha sana. Itakuwa ni siku ambayo ya kupendeza, kama Makonde wanavyosema silambo sawene kunyopa, manake itakuwa ni mtafutano kabisa, asiye na mwana aeleke jiwe. Tuweze kumshukuru Mungu kwa kazi ambayo hata na nyinyi marafiki mmeweza kushiriki pamoja nasi. Basi nawashukuru, na mimi niliyowaletea maelezo ya mafupi ya kanisa hili la Kibaha ni Padre Beno Michael Kikudo, ni paroko hapa nikisaidiwa na Father David Ngate, paroko msaidizi, na tuko na Shemasi Gabriel, tuna masista wanne na waumini wengi ambao wa parokia hii ya Kibaha, ambapo tuna vigango vya Boko Mnemela, Boko Timiza, tuna kigango cha Lulanzi, kigango cha Pangani na kigango cha Mpiji. Kwa hiyo tuna vigango vitano. Kwa hiyo waumini wametawanyika sehemu mbalimbali. Basi Mungu atubariki na awabariki kila mmoja wenu nyinyi mlioweza kutusikiliza kwa maelezo haya mafupi. Asanteni sana.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.